Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Waafrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Atufungulie kikundi chetu na baraka. Wote washimame.
Sisi wote tutasimama tuombe Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sisi wote tulishawasili mahali hapa. Baba yangu, mazungumzo hii tunaitia katika mtana mikononi mwako, ulinde watu wote mahali hapa. Asante, presence yako iwe mahali hapa. Tunaomba kwa machache ni katika jina lako Yesu tunaomba. Amen.
Wandugu wapenzi, mtanisamehe tubakie tunashimama kwa kuwa tutaanza na l'hymne nationale yetu ili ya kuheshimisha nchi yetu.
Amjambo wa ndugu, tunafika kwa etape ya ukaribisho. Kwanza tunaanza na neno ya accent kwa presence ya kila mmoja ambayo iko mahali hapa. Umepata aliko na umejibu vema, kwa hiyo tunasema merci na Mungu akubariki. Sans toutefois tarder, tutaanza kukaribisha. Tunaanza na waautorite wetu wa hapa Luvungi. Tunaanza na bureau ya groupement. Wakubwa wa groupement tuliwaalika, wale ambao wamejibu, ikiwa wako mahali hapa wanaweza kusimama na tuwakaribishe wale ambao wanarepresente groupement yetu. Inaonekana hawajafika, wangali nyuma. Tumealika bureau ya environnement, kama wako mahali hapa anaweza kusimama. Inaonekana pia naye anafika mahali hapa. Askari tumewakaribisha pia, sijui tuliwaalika, sijui kama wamefika mahali hapa pia. Inaonekana bado hawajafika. Alors tunaingia kwa autorité ecclésiastique. Tumealika le révérend pasteur, le pasteur. Sijui kama katikati yao kuko wale ambao wamefika au kwa delegation ambao wametumana, wanaweza wakashimame pia tuwakaribishe. Inaonekana pia wangali très bien, merci beaucoup. Tunaweza kumchapia makofi huyu ambaye amerepresente wakubwa. Bien, merci. Tumealika le préfet.
Le directeur, les enseignants, les infirmiers, les médecins, les ingénieurs. Ikiwa mko katikati yetu pia mnaweza kusimama. Les enseignants, le préfet, le directeur, les infirmiers, les médecins, les ingénieurs, mnaweza simama kama mko katikati yetu. Bien, merci. Ba, hii makofi kabisa ni ya wivu. Tupige makofi ya bien. Merci beaucoup. Tulialika pia société civile. Sijui kama kuko wale ambao wame représenter société civile.
Hapa Uvira. Yeye ni secrétaire exécutif provincial, mimi ni adjoint wake. Ni hivyo jinsi tuko hapa leo. Ni kusema kuko bureau ya territoire na kuko bureau ya secrétariat provincial, sisi sote na masection siko hapa, bureau yote iko représentée. Basi nitawasihi sana, kabla hatujamkaribisha, ndawaomba tu kidogo tusimame, na nitawauliza tu swali moja au neno moja tu. Tunaipenda nchi yetu ya Kongo? Tunaipenda nchi yetu ya Kongo? Basi tupigie mikono tu. Asante sana, nashukuru. Kwa hiyo basi tunamkaribisha secrétaire provincial pia kwa vigelegele vya shangwe, Bwana Maki Maungano Aubin atajiprésenter na ataendelesha le reste ya maétapes zote. Merci.
Hamjambo wapendwa. Ndiyo, tunakuwa na moyo wa shukrani kwa kukubali aliko letu. Tunajua kwa kweli kwamba mnakuwa na kazi nyingi ambazo mumeziacha, lakini mumekuja kujibu kwa aliko letu. Hii ni signe kubwa ambayo inaonyesha kweli kwamba tunaipenda nchi yetu. Kama vile wenzetu wamesema walionitangulia, mimi naitwa Maungano Kihyoka Maki. Kwa neema ya Mungu ninakuwa katibu mtendaji wa chama hiki cha ECIDE cha President Martin Fayulu Madidi jimboni ya Kivu ya Kusini. Yaani kwa Kifaransa niko secrétaire exécutif provincial wa ECIDE mu province ya Sud Kivu. Kwa hiyo tumekuja hapa ajili ya kuzungumza na ninyi. Nafikiri kwamba leo sio ndio tu ya kwanza tunafika hapa, tulishafika hapa, hii inaweza kuwa sasa siku ya tatu ambayo tunakuja kufanya maactivités makubwa makubwa hapa Luvungi. Na leo tulipendelea kuzungumza, kufanya conférence débat tofauti na mamitingi ambazo tunazifanya kubarabara nafasi nyingine. Tulipendelea kwamba leo tufanye mazungumzo ya ana kwa ana na tuchangie sote pamoja juu ya hii mada inayosema le défi du développement d'Uvira. Ile ndiyo mada ambayo tulikuja kuzungumza na nyinyi. Nafikiri kwa sababu muda umeenda, tunaweza kuanza kuzungumza. Kama vile tumesema, tutazungumza juu ya défi du développement d'Uvira. Sisi tulisema tu défi, lakini tulitaka tujue mbele tuanze. Jamani, sisi sote tuko watoto wa Uvira.
Uvira inaendelea au haiendelei? Ile ndio question ya kwanza tutaanza hiyo débat yetu. Eske Uvira inaendelea au haiendelei? Tunahitaji kupata jibu. Inaendelea? Haiendelei? Yaani Uvira haiendelei. Sasa mada yetu ni kusema kwa nini Uvira haiendelei. Kwa hiyo mtuwe radhi, tutakuwa tunachanga lugha, tasema kwa Kiswahili, kwa Kifaransa na lugha zingine zitakuja. Alors, kama unakuwa na question, tulisema kama iko conférence débat, tunaweza kuandika wakati ya ma question tunaanza uliza. Kwa hiyo wapendwa, tumesema kwamba thème yetu ni le défi du développement d'Uvira. Tumeshakubaliana sote kwamba Uvira haiendelei. Nimesema kwamba jina langu Maungano Kivyoka Maki. Lengo letu ni kwamba tunakuja kuongea na wasages wa Luvungi, wa intellectuel wa Luvungi, wa leader wa Luvungi, wakaaji wa Luvungi, ili tujue namna gani kila mtu atajouer rôle yake kwa développement ya Uvira yetu. Na tunaposema Uvira tunaangalia Katogota mpaka wapi? Katogota mpaka Makobola. Ndio Uvira ile. Tunaangalia Uvira ville, Uvira territoire, milima mikubwa na milima midogo. Lengo la pili ni kwamba na sisi pia tunahitaji tucontribuer ku développement ya Uvira tukifanya planification yenye iko basée sur le leadership constant, visionnaire et engagé. Tunakuwa na mambo matatu tutazungumzia. Jambo la kwanza, tutafanya kwa ufupi présentation ya Uvira wakati wa État indépendant du Congo. Uvira ilikuwa namna gani? Cha pili, tutasema sasa juu ya défis za Uvira, kwa nini Uvira haiendelei? Na ya tatu, tutapata proposition, piste de solution. Alors sote tunachangia sasa kusema tufanye nini ili Uvira iendelee, kwa sababu tumeshasikilizana sote kwamba Uvira haiendelei. Hizo ndizo pointi tatu ambazo tutazizungumzia. Jamani, pale tumesema ya kwamba kwa mwaka wa 1904 Uvira ilikuwa na 6 secteurs. Kulikuwa secteur ya Uvira, kulikuwa secteur ya Luvungi, Baraka, Kalembelembe, Bobandana na Nyalukemba, ndio yenye wanaita leo actuelle ville ya Bukavu. Na kila secteur ilikuwa na poste moja au poste mbili. Na tukiangalia wakati iliendelea, kulikia tokea poste tatu au secteur tatu kisha kuendelea, kisha kutoka kwa 1904. Secteur ya kwanza ilikuwa ni secteur ya Tanganyika ambayo ilikuwa ni chef-lieu yake Uvira. Secteur ya pili ilikuwa ni ya Lac Edouard na chef-lieu yake ilikuwa ni Beni. Na secteur ya tatu ilikuwa ni Rutshuru na chef-lieu yake ilikuwa ni Rutshuru. Uvira ilikuwa sous-région au même titre que Goma.
Hii ordonnance ya Mobutu, zile zingine macité zote zikakataliwa, kukabakia tu cité ya Uvira, cité ya Sange na cité ya Kiliba. Zile ndio cité tatu zenye ziliendelea kutumika. Tunakumbuka hapa dernièrement wakati tulimaliza maélection ya 2018, mu 2019 ile arrêté ya le 13 juin 2013 wakaitia en application, na ile décret ya le 13 juin 2019 2013 walipoitia en action, wakakubali kwamba Uvira inakuwa ville na inakuwa pia territoire. Uvira ikakuwa ville au même titre que Bukavu, kukakuwa aussi na ville ya Baraka na ville ya Kamituga. Hii ville ya Baraka, ville ya Uvira ikakuwa na commune tatu: commune ya Kalundu, commune ya Mulongwe na commune ya Kavimvira. Kisha territoire nayo ikakuwa na zingine macommunes rurales na maentités coutumières zote zinajua chefferie ya collectivité de Bafuliru, collectivité plaine de la Ruzizi na collectivité chefferie de Bavira. Zile zinakuwa ndani ya territoire ya Uvira. Hii décret ilianza kutumika mu Décembre 2019 na mpaka hivi sasa tuko ndani. Kama tunaangalia vizuri, mena province ya Sud Kivu inakuwa na territoire mnane na tunakuwa na quatre villes. Zile territoire mnane tunazisikia pale, tunaziona: Fizi, Uvira, Walungu, Kabare, Mwenga, Kalehe, Shabunda na Idjwi. Pia tunakuwa na quatre villes, ville ya Bukavu, ville ya Uvira, ville ya Baraka na ville ya Kamituga. Lakini tukiangalia vizuri mwa hizi territoire mnane zote na hizi quatre villes, mtakuta kwamba Uvira inakuwa ville au territoire yenye iko très stratégique kuzidia hizi zingine territoire zote saba. Ville ya Uvira inakuwa ville yenye iko très stratégique kuzidia hizi zingine ville zote. Namna gani au kwa nini hii ville ya territoire ya Uvira inakuwa très stratégique? Ya kwanza ni ile mwizi territoire zote munane tumesema na hizi ville ine, hakuna ville na hakuna territoire yenye iko transfrontalier na capitale ya ingine pays à part Uvira tu. Si tunajua vile tuko transfrontalier na capitale ya Bujumbura à 30 km. Tuko aussi karibu na ingine capitale après Kamanyola, capitale ya Kigali. Territoire ya Uvira iko le seul territoire mwezi zingine materritoire zote yenye iko transfrontalier na hizi quatre pays. Tunakuwa na Burundi, Tanzania, Zambie na Rwanda pia. Territoire ya Uvira ndio kwenye tuko na deuxième port. Deuxième port yenye iko deuxième port nchi yetu ya Congo, à part port ya Matadi. Hivi ndivyo vinafanya kwamba ville au territoire ya Uvira ikuwe tofauti na zingine territoire za Sud Kivu na zingine ville za Sud Kivu. Tunajua kwamba Lac Tanganyika ndiyo lac ya pili yenye iko kabambi sana mu Afrika. Sasa wakati Uvira ilikuwa sous région, ile wakati haikukuwa na matajiri, Kama sisi Uvira ikakuwa sous-région. Lakini sasa wakati wapatron sa vile nyie mlionekana, waintellectuels sa vile nyie, sa vile shie tulionekana, wapoliticiens sa vile nyie, sa vile shie wote tulionekana, Uvira ikaperdre valeur yake, ikakuwa directement cité. Donc Uvira, Wafaransa wanasema sema mtu yuko na komala nene, olie ya kurefuka, wewe uko naenda unaikala chini. Uvira yenyewe ilikuwa inajitumia wakati ilikuwa haijakuwa na watu matajiri kama nyinyi, kama sisi wa intellectuel, wa politicien. Wakati tulionekana, nyinyi wa politicien na sie, nyinyi wafanyabiashara, wa boss wakubwa na sisi, nyinyi wa intellectuel na sisi, wakati tulionekana Uvira ikaperdre valeur yake. Sasa question kabambi ni kwamba pourquoi Uvira ilianza kurudi nyuma wakati sisi tunakuwa eko? Kwa nini Uvira hatuna barabara? Kwa nini Uvira hatuna hata aéroport international? Hatuna hata piste d'atterrissage? Alors que Minembwe iko na piste d'atterrissage, lakini Uvira hatuna hata nafasi ya kwenye ndege inaweza kutembea. Hatuna kiwanja ya football, hatuna nacho. Hatuna hata nafasi ya kufanyia meeting na mterritoire na muvile ya Uvira hatuna. Kwa nini Uvira inarudi nyuma? Nilitaka tuchangie hii définition. Wasomi au wa expert wa sciences sociales walidéfinir développement hivi, walisema kwamba développement iko phénomène multidimensionnel yenye ina inclure dimension sociale, économique et politique, na kila dimension iko interconnectée moja kwa ingine d'une manière complexe. Ni kusema ya kwamba tunaona zile dimension ziko pale, unaona développement iko katikati, lakini inakuwa na dimension économique, c'est-à-dire tunapaswa kuwa na waopérateur économique wa nguvu, tunapaswa kuwa na société yenye iko nguvu, tunapaswa kuwa na dimension politique, wafanyasiasa wenyewe wako nguvu, na wale wote wanacollaborer. Dimension wale wa acteur économique wanacollaborer na wa intellectuel, wanacollaborer na wa politicien, wanacollaborer na wakulima. Donc couche zote za population ziko en collaboration. Ili ndio développement. Wakasema kwamba tena développement iko résultat ya combinaison ya binôme leadership na bonne gouvernance, uongozi mzuri na leadership. Ni kusema kwamba kunapaswa kuwa watu wenyewe wanaongoza wengine, wanapitia wengine mwangaza, wanatetea wengine, wanatumikia wengine, lakini wote wakikuwa interconnectés. Kama vile mwalimu mkubwa Jean-Jacques Rousseau alisema, si vous faites quelque chose pour moi, sans moi, vous le faites contre moi. Et donc, kwa développement kusema hizi dimension zote zinakuwa en communication. Maintenant sisi tulipokuwa tukiangalia kama vile watafiti, tuliona les principaux défis, shida kabambi ambazo zinatuma Uvira haiendelei ni jinsi ambazo sisi tuliidentifier, na nyie sasa mtatuambia. Shida ya kwanza ambayo tuliidentifier, tuliona kwamba Uvira inarudi nyuma, Uvira inabaki nyuma juu ya hii tunasema crise du leadership.
Kila mtu anataka akuwe yeye ndio fulani. Benye banaingiaka mkanisa, kama mkanisa tuko 300 personnes na ile ile dimanche kila mtu anasema leo atahubiri, mahubiri itasikilikana? Haitasikilikana. Ndio maana na makanisa zenyewe ziko na makorali za mingi, banapangaka kwaya fulani itaimba hii dimanche, ingine itaimba dimanche fulani. Kama kwaya kanisa iko na kwaya 10 na wanasema zile kwaya zote ziimbe ile dimanche, mtatoka mkanisa? Kila kwaya imbe nyimbo tatu tatu, mtatoka mkanisa? Hii crise ya leadership inakuwa na maconséquences mengi sana. Défi ya pili yenye sie tuliidentifier iko manque ya structure ya régulation. Ni kusema ya kwamba mtu tu akishakuwa chef de quartier, yeye ndio anakuwa leader, yeye ndio anakuwa leader sijui ya Uvira yote. Oh, mtu anaweza kuwa chef de quartier, mtu anaweza kuwa député, mtu anaweza kuwa ministre na haiko leader. Maintenant hii manque ya structure ya régulation ni kusema wakati ule mtu anafanya makosa, banani banamrudishaka kumustari? Sije banani banarudishaka watu kumustari? Ni réseaux sociaux. Fulani alifanya hivi, fulani ni Murundi, fulani ni Mnyarwanda. Hata mtu anaweza kuwa alishapanda namna gani, watu wanaanza ile na wasaji hawawezi kumuita, au vijana mimi wa intellectuel hawawezi kumuita wamwikalisha, wamwambie bwana mkubwa, huko nafanya hiki na hiki na hiki na hiki, hiki ce n'est pas bien. Au sisi tuko wa intellectuel, voici le plan ya développement yenye tunakupropose. Hapana, hakuna structure ya régulation. Na ya tatu, hakuna plan ya développement. Maendeleo ni mpangilio, ni planification. Jamani, eske unaweza panga kukuwa na mtoto na haujatongoza hata mwanamke? Haiwezi kuwezekana. Kama unapenda kuwa na mtoto, ni kusema kwanza unaoa, unatoa mali, unafanya mariage, après mariage unakuwa na bibi, mnaanza maisha ya ndoa. Sasa pale ndio utaanza omba Mungu awapatie mtoto. Utaanza omba Mungu akupatie mtoto na hujaoa hata. Hata kuwa ulishatoa mali. Utaanza omba Mungu akupatie mtoto. No, no. Unatambukia, unarukia maétapes. Donc développement iko planification. Tuko tunaenda wapi? Hatujui. Ni kila mtu tu sana lamuka anaenda mlu wake. Kila mtu sana lamuka anapenda vile anapenda. Mais objectif yetu, finalité yetu ni kufikia wapi? Hakuna planification. Pia kitu ya tatu, kitu ya nne ambayo tumedécouvrir ambayo inarudisha Uvira nyuma iko culture ya Uvira. Culture ya Uvira, Wafaransa wanasema seme tu bas quelqu'un qui a réussi une seule fois pour qu'il échoue lamentablement. Kama kunakuwa mtu mwenye alisha réussir, watu wa Uvira wanataka wanaenda alishapanda, wanamkokotea kumigulu, shuka chini wewe, directement washachimba shimo, anaingia ndani. Ile ndio Uvira. Alors que wengine wenyewe waliendeleaka wanatafutaka mtu mwenye alisha échoué plusieurs fois, naye wanamsaidia aréussir. Sana réussir, anakuja yule mwenye shaka réussir, banaendelea, wanakuwa watatu, wanakuwa wanne. Banatafuta mwingine mwenye maisha ishamshinda kabisa, iko na hikioske, banafanya cotisation, naye anaanza enda Kampala. Après 2 ans, 3 ans, naye ataanza enda Chine, anakutana wale wenzake wa Chine wanakuwa wasaba.
Lakini juu ya manque ya communication tena watu wanaendelea mulwabo, inatuleta kama tunakosa développement. Nilitaka sur le plan politique niwafanyie hivi, nafikiri tunavijua. Tulifanya uchaguzi mu 2006 kwa wadéputés nationaux mu première élection ya législative ya kwanza ya troisième république. Si wale ndio tulichagula? Tulichagula Makonero Wildor, si Mfuliru. Tulichagula Justin Bitakwira Bihonahai, si Mfuliru. Tulichagula Justin Bitijula Mahima Martin, si Mfuliru. Tulichagula Kanyendere Lwaboshi, si Mfuliru. Tulichagula na Bashomerwa Marta. Muwadéputés tano kulikuwa Wafuliru ngapi? Waine, Muvira umoya. Mu 2011 tulichagula wale, kulikuwa Mulimbalimba, kulikuwa Bitakwira, kulikuwa Masumbuko Rukota François, kulikuwa Bulanga Lire Mashakila Espoir, kulikuwa Mukula Lumbwe Diallo. Muhawa wote wa 2011 na wa 2006, nani maskini muwale? Mwenye alikuwa maskini kabisa kwa kusha ndio naye alikuwa angali anatoka mchanga. Muwale wote ni nani? Kama mnaangalia mzuri, walikuwa ni watajiri na pia walikuwa wenye pesa na walikuwa wasomi. Si vile? C'est-à-dire ile critère ilikuwa inaenea. Ni kusema kwamba mwenye iko na pesa atakuwa tena corruptible.
Mais sur le plan politique, débat politique, planification politique, Uvira 23. Tunamwacha endelee na vyake, aliunda mbinu zake, tunamwacha, lakini papa 2023 ndio final. Sasa jameni, sisi Uvira tunajitayarisha namna gani pour que tusilie tena? Tunatayarisha watu gani ku députation provinciale, ku députation nationale, ku sénateur, pour que Uvira ikuwe représentée valablement? Pourquoi si hatuwezi kujipréparer tuwe na mtu atagérer province ya Sud-Kivu? Peut-être haiko ku niveau yetu, mais ni ku niveau ya politicien, mais na sie tuko na capacité, tuko na possibilité ya kuwa influencer. Hizi zingine na institution labda ku niveau ya siasa, naye anaweza kuwa président wa Assemblée nationale mtoto wa Uvira, naye anaweza kuwa président wa Assemblée provinciale mtoto wa Uvira, naye anaweza kuwa gouverneur mtoto wa Uvira. Ile haiko kulamuka tu leo aseme nono, ndakuwa na mie président wa Assemblée nationale, ndakuwa na mie président wa Assemblée provinciale. Iko préparation, iko planification. Tunatayarisha wanani wenyewe wataenda kugombania ile. Sisi tulikuwa Kisangani mu congrès ya ECiDé. Tuliorganiser congrès ya ECiDé, tulikuwa tangu le 4e, tulienda depuis le 8, tulirudia le 18. Tulikuwa Kisangani. Lakini itawajulisha kwamba mu watu wote wa ECiDé tulikuwa na 3 4 personnes par province. Tuko na 26 province. Na tulikuwa na 4 personnes, 4 personnes. Na tulikuwa na watu wa bureau national na wengine kutoka mu diaspora. Uvira ndo ilitia candidat wa kukuwa rapporteur général wa congrès ya ECiDé na akapita. Est-ce que unanisikia? Kukuwa rapporteur général wa congrès haiko kitu cha mzaa. Ule rapporteur général wa ECiDé ndo mwenyewe kuna signer leo madocuments banasigner na président Martin Fayulu. Ni mtoto wa Uvira. Iko planification. Ule mtoto wa Uvira pour que afikie kuchaguliwa kukuwa rapporteur général. Nono, hakulamuka tu leo hivi hivi, nono. Ni kwa sababu wale wote wa ECiDé wanamjua, wanajua vile anafanyaka, wanajua Uvira, na ule mtoto ni mimi. Nashukuru sana. Wandugu wenyewe wanasomaka Biblia watasoma mu Ezra chapitre 10 verset 4. Maneno ya nchi, papa, inahusu kila mtu. Kuko mtu anaweza sema sino iko ngonga na babikuise. Babikuise utapata ngapi? Utapata ngapi? Na bachaka yuzisha utapata ngapi? Bachaka yuzisha ushakapata ngapi? Tunapaswa kujiimpliquer sie wote kwa uongozi bora wa nchi yetu na kujipréparer.
Ni kusema ni watu wenyewe wapendi wengine waendelee. Mwingine wanampiga masasi, mwingine vinakuwaje? Bunge wale wameshaendelea, hebu ndio wakue kule. Esi unanisikia? Ndio tulisema kama kuko mtu aliniambia akaseme mtu anaweza kuwa na mujina iko sawa vile ya Kihoma. Kihoma ni nyoka inaweza kukukula, inakupiga tu hivi na unakufa. Haitakubeba hata mrofu ya 1 kilo. Haitakubeba hayo. Mais ukufe tu usikue. Alors que wengine wanafanyaka kule tunakuwa na bakomersa bangapi? Non, tunakuwa na bakomersa 10, 20. C'est-à-dire kama tunasema leo tutafanya vita, nani atatupatia franga? Si wale bakomersa. Nani ataconcevoir les stratégies politiques? Si wale bapoliticiens, si wale baintellectuels. Ni kusema nous devons collaborer, nous devons avoir zile mastructure, nous devons préparer kila mtu kukazi yake. Kama ni pasteur, tunamfungulia kanisa kabambi, huyu tunamfanya anakuwa représentant légal. Kama ni commerçant, tunafanya cotisation ya 1 dollar 1 dollar, anaanzia Bukavu, après une année anaenda tena Kampala, après mwaka anaenda tena Chine, na anakuwa kule. Kama ni politique, tunaprépare kila mtu kwa kazi yake. Nilipose ile question wakati tunachagulaka badéputés nationaux, tunawaambiaka wale wadéputés nini? Hatuambiaki kitu. So tutawaévaluer namna gani? Hatuna plan ya développement, hatuna cadre ya régulation ya pouvoir. Ile ndio frein ya développement ya Uvira, ile ndio frein ya développement yetu, ile ndio frein ya développement ya Kongo yote. Huyu mwandishi Daniel Shu ni pasteur, alisema hivi: la force d'un pays réside plus dans la qualité de ses dirigeants et de ses populations que dans ses ressources naturelles. Ni kusema kwamba nguvu ya nchi inakuwa ndani ya akili ya viongozi na akili ya watu. Hawa viongozi wanaongoza nchi hivi kwa sababu washakaona jinsi sie tuko tu bachumvi, tuko tu bakuletewa gari na tubebe na tutoa kushamba na tubeba, na ndio vile sasa wanatugérer vile vile. Ingelikuwa ni maressources naturelles ndio zinadéveloppaka pays, kama Congo ndio nchi ya kwanza solution mu monde yote mzima, lakini tuko wapi? Tuko na 80 millions ya terre arable, lakini sie ndio tuko na taux ya malnutrition ya kwanza yenye iko yulu. Tuko na miti mitoni yenye inaweza kutupatia courant, lakini hatuna courant. Tuko na vyote vinaweza kutupatia utajiri, lakini sio tu akalombalomba. Jana alikuwa Burundi, jana alikuwa Egypte, kesho anaenda wapi? Paske hatujui venye tuko navyo. Ndio maana nous pensons que kama tuna prendre conscience tunaweza kusauver nchi yetu. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
Provincial wa ECiDé Maki Maungano Kihyoka kwa exposé nzuri ambayo amefanya kuhusu Uvira, kuhusu défi ya maendeleo ya Uvira. Alors, je pense que nitafaa tout juste résumer mu quelques mots ya conférence yote au ya débat yote ambayo au maneno yote ambayo amesemeka hapa. Secrétaire provincial Maki alizungumza kuhusu défi za développement ya Uvira na kasoulever quelques points zenye zilikutanana na réellement réalité yenye tuko nayo hapa Uvira kufatana na hii mwingine ambayo inakuwa patrimoine commun ambayo tunakuwa nayo leo. Nitawakumbusha tu juste kwanza, kuna mwandishi mmoja ambaye amesema hivi, anaitwa Soren Kierkegaard Zain Alema, alisemaka hivi: La vie doit être vécue en regardant vers l'avenir, mais elle ne peut être comprise qu'en se retournant vers le passé. Ni kusema maisha, tunapaswa ishi maisha tukitazama mbele, lakini hatuwezi kuelewa ya mbele kama hatuangalii nyuma. Ndio kiso mwandishi alisema. Na sisi hapa tumeambiliwa kwa ajili ya historia ya Uvira, yale ambayo wenzetu wa mbele wamefanya kwa Uvira wakati sisi tulikuwa hatuko, tukahériter nini, mazuri gani tulifanya, tulipata au tulihériter, tulikuta ambayo wenye walifanya, na mabaya gani ambao wamefanya pia yenye tunaweza tukarekebisha pour que Uvira ende mbele. Sio kusema kwamba Uvira kwa hata kwa madhaifu ambayo tunakuwa nayo hakuna kazi ambao wametangulia wamefanya. Hatukusema vile katika conference. Ni kusema kuna yale ambao wamefanya, yapi mazuri sasa? Kama yapo tuendeleshe, tusiyavunje. Kama mabaya yapo tusahihishe pour que mwingine shimame. Alipana exemple ya Goma, akapana exemple ya gisi wenzetu kule wako organisé suffisamment. Na ukifika leo Goma, mwingine ambao tulikuwa mbele yao, sisi tulikuwa mbele ya Goma. Mais aujourd'hui ukifika Goma unasema uko capitale ingine haiko ya Mkongo. Pourquoi? Sisi Uvira tatizo ni nini? Sisi katika combat ambayo tumefanya watu wa Uvira tumejikuta katika matatizo haya, tuliinvestir katika chuki, tuliinvestir katika chuki, na tulipoinvestir katika chuki njo hii yenye Bwana Maki alisema, tukajikuta mwenye anainuka hata kama ni kioski tu, lazima wafanye yote ile kioski anguke. Chuki njo tumeinvestir. Alors résultat ya chuki ni nini? Bila ambayo tumeinvestir, mtulikia jikuta jinsi mnenaji alisema, hatuna leader, hatuna mu domaine zote, hatuna ba leader économique, hatuna ba leader wa kiuchumi, hatuna ba même wa mwami wetu tunawacontester, même waongozi wa kanisa tunawacontester. Sasa sisi tuko société gani? Tuko société gani ambayo tutaishi sababu kisi Bwana Maki alisema maisha ya kipea yo et pourtant biko sérieux problème tuko nayo. Est-ce que réellement hakuna problème yenye inaweza kutusanyisha sisi watu wa Uvira tuongee tukue kama wengine? Ikiwa Kalemie imeshafikiria pale na tulikuwa tunaisinzia, ni juu ya nini? Ikiwa Goma imeshafikiria pale na tulikuwa tunaipita, ni juu ya nini? Ikiwa Kindu imeshafikia pale na tulikuwa tunaizidia, ni juu ya nini? Voilà un peu résumé, voilà un peu ce que je voulais ce qui tuelewe kidogo par rapport na conférence ambayo hii tunakuwa nayo leo ambayo Bwana Robert Maki alianimer. Kwa hiyo basi ni muda mzuri ambao utauliza maswali. Kama una swali, kama una recommandation, utakuwa mfupi zaidi. Juste vous avez une minute, on a posé une minute, mtu anaweza kaposer hata deux ou trois questions kama uko rapide. Donc na kama una consommé les minutes, vraiment nitakuravir parole. Voilà un peu, merci na karibu sana kwa maswali. Tunaanza hivi, tunaanza rangée par rangée, comme ça on va finir une fois pour toutes. Ou peut-être tunaanzia huku, ça va.
Kabwa mimi ni Bituma Kuliba Bienvenu. Nasikia exposé inaniintéresser sana. Mais ndauliza kwanza question ya kwanza. Parmi badéputés betu Benye tulishapata huku Uvira, eske hakuna compétence moya yenye kungambo ya secrétaire alirelever hata mtu mmoja atuqualifie pour amuqualifie pour que tukamate modèle yake? Ndio question ya kwanza ile. Question ya pili, ulisema juu ya système ya régulation ya leadership. Sijui parmi ma système ya régulation ya leadership, ya wapi yenyewe na considérer ça yenye tuweza kuwa meilleur pour que apporter une solution yenye iko adéquate kwa hii problématique ya hii nchi yetu.
Pardon.
Rudilia swali.
Nilisema hivi, nilisema juu ya système ya régulation ya leadership.
Ndiyo.
Nauliza sasa, parmi système ya régulation ya leadership, kwa hii problématique yenye tuko nayo mwa hii nchi yetu, ya wapi yenye na considérer saa yenye naweza kuwa meilleur pour que tuapporte solution kwa hii problématique?
Ça va, merci. Est-ce que non, vous pouvez poser juste des questions.
Pako ingine question nilikuwa napenda deux questions seulement.
Oui, des questions seulement.
Ni kwa napenda niseme question. Pourquoi unaweza confirmer avec la dernière énergie selon wewe kama Uvira pako absence totale ya bapoliticien au ya leadership? C'est clair. Pourquoi unaweza confirmer avec la dernière énergie kama Uvira pako absence totale ya leadership?
Ça va, merci, merci beaucoup. Merci. Je pense que
Utatupatia minute ya kidogo alors que ulikamata saa za mingi za kuexposer. Utatuexcuser pour que tufikirie quand même ukomo wa hii débat.
merci, posez la question.
Bon, question yangu ya kwanza nilisikia alisema juu ya sur le plan politique. Mijo Ephraim Yunga John. Anasema juu ya sur le plan politique, anasema hatuna ba politicien. Nikajipose question na akasema question ya leadership, nikajipose question, est-ce que kama hatuna ba leadership, hatuna ba leader, tuko na vice gouverneur mu territoire ya Uvira, tuko na ministre mwenye ko chargé na développement, est-ce que bale haiko ba leader au ni ba leader ni juu ya mauvaise volonté njo tunakatala kubaita ba leader? Question yangu ya kwanza ile. Question ya pili inasema juu ya parti politique. Uliuliza question moja yenye exemple moja pana, est-ce que Martin Fayulu akipata par exemple ngombe kisha anaichuna, est-ce que huku kwetu tutapata nini? Nikajipose question, est-ce que kushakuwa sasa parti politique ya mtoto wa Uvira yenye mulituletea mwe benye mulukia kutuexpliquer yenye tunaweza pata sasa comme ça kichuna ngombe batoto ya Uvira baipate très très bien. Na ya mwisho nilipenda ni informer assemblée yenye iko mu badéputés benye tulichagua batakuwa pa kesho Radio Sauti ya Mkaaji ba invité kuanzia ku badéputés provinciaux na badéputés nationaux, batakuwa chini ya hii mti hapa hivi, batakia sema juu ya kazi yenye wako wanafanya. Batu yote bako invité, mkaribie sana mfate ile débat kusema.
Ça va, merci, merci, merci beaucoup.
Asante.
Merci pour les questions disons.
Ndugu wa Buruma. Question yangu nitafuta anza kwanza na kamwangaza tu kidogo, sababu wakati ndugu alifanya exposé yake, ni kweli exposé ilikuwa meilleur na tunamshukuru sana, lakini nimejaribu kidogo kusynthétiser ile exposé yake. Sasa alisema problème ya Uvira iko manque ya leadership. C'est vrai, avant de poser, nitasema kwanza sawa technicien social parce que muliingia sana mu social. Normalement si leadership tunaita kama capacité à faire faire à quelqu'un ce que vous voulez voir faire si il a envie de le faire. Alors, mi nauliza sasa, depuis hii combat ya Martin Fayulu, Martin Fayulu haiko sasa ndio anaanza, ya longtemps parti ya Martin Fayulu inaexiste na ameanza combat par rapport na leadership, apport yenu nyinyi, parce que nabaconsidérer comme ba leader, apport yenu iko wapi par rapport na défi ya Uvira? C'est une seule question. Apport yenu iko wapi mwe kama ba leadership Mujiappuyer kwa hii définition yenyewe inatosha leadership, parce que ndio définition claire sie ba socialiste tuna reconnaître la leadership.
Ça va, merci beaucoup. Tunashukuru kwa wale ambao wameposer. Tunakamata, tunafanya série ya question ya trois personnes, comme on a fait cinq questions, ils ont posé, je crois, six questions. Tuna répondre, mutaposer ma question, s'il vous plaît. Ah? Ni suggestion quoi. Ça va?
Merci pour l'atelier parce que iko éducatif. Mais hii yote inatokana na définition ya Congo. Wanasema kama Congo iko pays hospitalier, maana ya kupokea kila mtu. Na hapa Uvira kama tulipata hii madéfis yote ni sababu Wafuliru kwanza walikuwa wenye hawajui politiki. Si tunaishi ku taux du jour, nipatie nikule, nilale nilamuke,
Non, il a dit que c'est une suggestion. Maliza répondre.
nipatie nikule, nilale, nilamuke.
30 secondes, s'il vous plaît.
Après pale sa tulikuya angalia politiki, tukaingia sasa mu politique sous forme ya kwenda récupérer le bien, tukwe bariches, hapana kutetea population. Na sa tunafika kule Kinshasa, ina tukamata muda sasa vile tunajibaser surtout kuma parti politique. Na hii yenye alisema hapa, parce qu'il t'a posé question nyuma, est-ce que nos députés élus ne peuvent pas s'imposer au propos du gouvernement qui ne sont pas dignes de leur volonté? Kama tunabachagula, gouvernement asema hatutaenda Uvira, or ile take député iko pale ku Uvira, ayosema hivi mnakatala kumsaidia Uvira na sie hatutakuwa ba député, tuko na ba maimai, tuko na oh, okay.
Maliza shida.
So na nataka pointer hapa kwambia ile manque de collaboration entre nos députés na ils soi-disant deux communes, commune Minembwe, commune Uvira. Tushakuwa na badéputés ine déjà, tushakuwa différent ya macommune. Huyu anatetea commune yake na hao wanatetea commune yao. Sasa sie tuko majorité mu minorité. Or Kongo asema tukamate minorité mu majorité. Njo ule Azari nani Azarias Ruberwa na Moise Nyarugabo wanakuwa sasa vile wako wa minorité, wanasema hii Uvira kwa gandamiza huyu mdogo. So ile
Ça va, merci beaucoup.
Okay. Nitajibu kwa maswali haya ambayo ameuliza. Ndugu Bienvenu amesema Kuko absence ya leadership. Hii question ndio ile ya kwanza. Wandugu, tuliuliza tu ya kwanza, eske Uvira inaendelea au haiendelei? Tulikubaliana kwamba Uvira haiendelei, na tumesema ya kwamba hata kama unaweza kuwa meilleur joueur mu équipe wa faible, mutashindwa tu match. Hii tuko tunasema ni après utafiti. Niko mtoto wa Uvira, nilifanya recherche na niliproduire hii kitabu. Wenyewe walipata kuma réseaux sociaux, walinipata kuma conférence Kinshasa. Nilifanya recherche na tulifanya présentation, tulifanya vernissage ya kitabu hiki Kinshasa, na wenyewe walitufuata, waliona ni waparticipants gani wenyewe walikuwa mu vernissage na zingine maconférences tulifanya. John anasema kwa nini unasema kwamba Uvira hakuna leader alors que tuko na wa gouverneur, vice gouverneur, tuko na wa ministre na wengine? Hii question jameni nimeshaijibu. Question nyingine anasema nilipana mfano kwamba système politique inatumika hivi: kama uko msiasa kwenye huko bakichinja ng'ombe, wewe mfanya siasa utarudia na nini? Ndio question niliposer ile. Mtoto gani wa Uvira leo, wapoliticien gani wa Uvira wenye tuko nao kwa leo? Tuko na trois grands regroupements politiques, tuko na Lamuka, tuko na Union Sacrée na tuko na FCC. Si ni vile jamani? Sasa système politique inatumika hivi: wanani watoto wa Uvira wenye tuko nao, kama kweli mu FCC wanachinja ng'ombe, ule mtoto wa Uvira atarudia na kiungu. Nani tuko naye? Tusidanganyane. Mu Union Sacrée, nani mtoto wa Uvira tuko naye? Wakichinja ng'ombe atarudia na kichwa au atarudia na nini? Nani tuko naye? Mu Lamuka, nani mtoto wa Uvira tuko naye? Wakichinja ng'ombe mule, naye atarudia kukuya onyesha Uvira kama ndo vile kwenye tuko walichinja ng'ombe. Hiyo ndio politique tuko tunasema, hapana siasa ya kwenda migongo ya wengine, hapana. Mwenzetu aliuliza kwamba apport yenu sasa iko wapi kupitia chama cha ECiDé kwa développement ya Kongo na kwa développement ya Uvira. Jamani, tulijiprésenter kama sisi tuko wa cadre wa ECiDé. Niko secrétaire exécutif provincial na huyu ndo adjoint wangu. Sisi tutawakilisha kwamba tuko msiasa ya nchi, kwa sababu hakuna kitu kinaweza fanyika kwetu kenye sisi na sisi hatuko ndani, kile kitu hakiko. Parti ngapi leo? Tuko parti ngapi ya opposition leo? Tuko tu ECiDé, ndio parti tunabakia tu, bengine wote tuko mu Union Sacrée. Tuko na wengine wanani? Tunafanyaka maséances ya éducation, tunajulisha watu. Eske hii haiko activité? Eske hii haiko activité ya maendeleo? Na hivi tumefanya hivi, wengine watatricher, wataanza kuya. Hatukwenda hivi leo, hapana. Hii kwa activité ya
Ya leadership. Bandugu, tutie au tuweke utofauti, tujue kama kuna utofauti kati ya fonction na leadership. Il y a une grande différence. Haiko parce que uko na fonction fulani que tu deviens leadership, leader plutôt. Il y a une différence entre fonction na uko différence ya kuwa leader. On peut être leader, on peut avoir une fonction et être au même moment leader. Mais ce sont des choses qui sont d'abord différentes. C'est pas ça. Alors, tunaenda kuingine série ya ma question. Oui, frère.
Okay, nashukuru kwa jina ni Karama Mutabazi. Nashukuru chama cha ECIDE kwa congrès ya leo. Nina swali yangu fupi. Conférence débat. ECIDE leo mulikuja mkatuonesha maana ya leader na mnaangukia sana maswali ya ba leader ba territoire yetu ya Uvira na kusema hatuna maendeleo Uvira juu ya kukosa leader. Sasa vile leo tukipana,
Pardon, pardon. S'il vous plaît, tunahitaji ukimya, tunahitaji kimya. Tafadhali. S'il vous plaît. Kama uko na besoin ya débat, on va faire débat à l'extérieur. Il n'y a pas de souci. Hautakwepa débat. Tuko ouvert kama uko besoin ya débat.
okay. Leo tukikabidhi ECIDE.
Yoka Maki, secrétaire exécutif provincial de l'ECiDé au Sud Kivu. Nous sommes venus ici à Luvungi ce vendredi 5 août 2022 pour une conférence de presse, une conférence débat sur le défi du développement d'Uvira.
Est-ce que M. Maungano, l'exécutif, après ce débat, est-ce que vous êtes vraiment satisfait par rapport aux interventions des uns et des autres dans la salle?
D'abord, je vais commencer par remercier la population de Luvungi qui a répondu massivement à notre appel, à notre invitation. Vous savez que nous sommes un parti de résistance. Nous sommes un parti et aujourd'hui, ça nous prouve combien de fois les partis politiques ECiDé est le parti d'espoir de tous les Congolais. Je pense que vous êtes témoins, vous avez vu comment est-ce que la salle de Sorbonne Center était inondée par la population de Luvungi et les autres étaient d'ailleurs à l'extérieur. Nous avons présenté à la satisfaction de toute la population, de tous les participants. Et puis vous avez vu comment est-ce que les participants avaient beaucoup de questions à poser. Ça veut dire qu'ils ont été incités par cette thématique ici du défi du développement d'Uvira. Tout le monde a été d'accord que Uvira n'est pas développé. Uvira a une crise de leadership. Uvira connaît plusieurs défis pour son développement.
Monsieur l'exécutif, qu'est-ce qu'il faudrait faire dans l'avenir pour que Uvira soit développé et un leadership vraiment qui va répondre aux interpellations, selon vous?
Nous avons défini le développement comme un phénomène multidimensionnel, incluant la dimension sociale, la dimension économique et la dimension politique, et que chaque dimension doit être interconnectée l'une à l'autre d'une manière complexe. Ça veut dire, pour que Uvira soit développé, nous devons avoir un leadership constant, un leadership visionnaire, un leadership engagé qui va nous aider à changer l'actuelle image d'Uvira.
Monsieur l'exécutif, lors de votre speech, vous avez dit qu'il y a une partie de la République démocratique du Congo qui est contrôlée aujourd'hui par le Rwanda. Est-ce qu'on peut le confirmer que ces parties-là contrôlées par le Rwanda?
Il y a bientôt, nous allons réaliser 2 mois que la cité de Bunagana est occupée par le M23.
Chenu ni nini hapa Luvungi siku ya leo?
Asante. Mimi ni Maungano Kihyoka Maki na kuwa katibu tendaji wa chama cha ECiDé jimboni ya Kivu ya Kusini, na tumekuja hapa mjini Luvungi niwajulishe kwamba ECiDé ni chama cha President Martin Fayulu Madidi. Tumekuja hapa Luvungi kuongea na wakaaji wa Luvungi kuhusu mada hii inayosema kwa nini Uvira haiendelelei.
Na kwa hiyo swali la kwanza tulilouliza, wakaaji wote wametuambia kwamba Luvungi na Uvira haiendelei kwa sababu ya uongozi mbaya ya nchi yetu.
Nini inahitajika kwamba uongozi ipate kuboreka na ikuwe kwa faida ya wakaaji wote?
Kwanza tumejulisha ya kwamba development au maendeleo ya mwingine yetu inaletwa na sisi watu, sisi wenyewe. Tukingoja kwamba kuna mtu atatoka Bukavu kutuletea maendeleo hapa Luvungi, kutuletea maendeleo tarafani Uvira, tutakuwa tuko tunajidanganya. Maendeleo ya Uvira italetwa na watoto wa Uvira na wa vijana wa Uvira wanaokuwa na dhamiri safi. Nimetoa mfano, angalia barabara yetu ya route nationale numero 5. Je, barabara inajengwa au haijengwi? Tangu mwaka wa 2010 wako wanacollecte gouvernement congolais tangu Joseph Kabila hadi kwa sasa kwa Tshilombo, wako wanacollecte fonds ya FONER, na ile fonds ya FONER kwa carburant wanachukua dolari 100 kwa kila mètre cube ya carburant, na kwa Uvira tunakuwa na zaidi ya station 15, na tukishaangalia ni elfu mia na mia na mia ya dolari ambayo inaingia ndani ya mifuko ya wanaume na barabara haijengwi. Kwa hiyo tunapaswa kusema hapana, tunapaswa kukataa kwa huu wizi ambao wako wanafanya. Lakini hawa wote waongozi ambao tunawaita ni wabandia wanaprofite ignorance yetu sisi, kwa sababu hatujui kutetea haki yetu. Kwa hiyo wanaprofite, wanaiba mali ya Uvira, wanaibeba kwa kuitumia kwa manufaa yao wenyewe.
Tulisikia kwamba wakati wa masemi yako nasema kwamba usalama mdogo ambao unapatikana katika partie ya Nord Kivu kunakuwa déjà partie moja ambayo tayari imekuwa cédée, hatujui kama unaweza hakikisha ile wala je.
Nafikiri kwamba nisiseme Nord Kivu tu. Tunajua kwanza kwamba tunataka eneza miezi miwili cité ya Bunagana iko ndani ya mikono ya wanyang'anyi ya wahuni wa M23 na gouvernement ya Kongo haisemi, na hii inakuwa ni complicité na gouvernement ya Kongo, kwa sababu ni yeye Tshilombo, ni yeye gouvernement ya Kongo ndiyo ilisigner accord na hawa wahuni wa M23. Kama unataka nikujulishe zaidi, labda naweza kuwa na mada ingine ya kukujulisha haya maneno. Nitakujulisha kwamba kwa tarehe, kwa mwezi wa 7 na mwezi wa 10 wa mwaka wa 2019, gouvernement ya Kongo ilituma watu Rwanda kwa kwenda kuzungumza na wa M23 na wakasigner ma accord na wa M23.
Yaani accord ile ndio iligabua nchi
Na ni ile sasa, kwa sababu ndani ya accord ile Tshilombo alikubali ya kwamba ata-amnistier wa M23 walio Wakongomani, atawaingiza ndani ya jeshi letu, atawaingiza ndani ya PNC, atawaingiza ndani ya vitengo vyote vya utawala wa Kongo. Na sasa unasikia wako wanasema négociation, Tshilombo anégocie na Rwanda, anégocie na M23, anégocie nini? Anégocie ile maaccord ambayo alisaini na wa M23. Ndio maana sisi kwa ECiDé na President Martin Fayulu hatuko d'accord na ule uhuni ambao wako wanaufanya. Kwa haut plateau ya Uvira, Fizi, Mwenga, Minembwe, tunasikia mambo yaliyokuwa kule. Ule Makanika siko kule.
Ndio.
Namna gani iko na wao askari wa FARDC? Namna gani iko na wao watu wa Kongomani kule? Je, Kongo wanaisema? Gouvernement ya Kongo wanasema?
Bwana katibu mtendaji, tungependa kujua nini ECiDé inatarajia kufanya kwamba tuweze kutoa Kongo katika mashida zote hizo ambazo zinakuwa tayari.
Nitakujulisha kwamba kwanza ECiDé maana yake ni Engagement pour la citoyenneté et le développement, ni kusema mtu kujitolea kwa uzalendo na maendeleo ya nchi yake. Ndiyo maana sisi devise yetu kwanza, sisi tunasema kwamba tuna investir ndani ya mtu, ndani ya mkongomani ili tudévelopper nchi yetu, kwa sababu tukishategemea tu kwamba maendeleo ya Kongo ni kwa mzungu tu na hatutapata maendeleo. Ndio maana unaona kwa kuto kujua nchi, utaona viongozi wa Kongo wanakuwa wazururaji. Leo iko hapa, iko Burundi, sijui iko Tanzania, sijui iko Ulaya, iko natafuta marafiki, alors que tuko na mali yote ndani ya Kongo.
Ndiyo maana sisi tumekuja hapa Luvungi kujulisha watu wa Luvungi, kuwatoa, kuwajulisha maneno ya ukweli, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba watu taifa huangamia kwa kukosa maarifa. Ndiyo maana sisi ndio kazi yetu hii, kwa Uvira tunafanya, kwa Bukavu tunafanya, na kwa Kinshasa tunafanya makonferense ya kujulisha watu mambo ya ukweli.
Nini watu wa Luvungi na tarafa lote la Uvira wafaidie juu ya conference ya siku ya leo na ujumbe kwa ajili ya wale watu?
Nafikiri kwanza, asante. Nafikiri kwanza kwamba wewe mwenyewe ulikuwa ndani ya konferense, umeona namna gani watu wa Luvungi wamefurahia tematike hii ambayo tumeidévelopper. Watu wa Luvungi namna gani wameshukuru kwa kuwatoa au kwa kuwaambia maneno haya ambayo tumewaambia. Wametushutumu ya kwamba kwa nini hatukuji mara kwa mara kuleta mathèmes kama na haya, mada kama na hizi kuzungumuza na wao. Nafikiri kwamba nimeomba watu wa Luvungi kwamba tuungane sote ndani ya chama cha ECIDE ili kukomboa nchi yetu. Nafikiri wametusikia, tuendelee kuzungumuza na tuwe capable kusema hapana kwa uongozi mbaya. Tuwe capable kusema, tuambia huyu anafanya mabaya na tunamréprimande. Ndio maana tunamréprimande, tunakuwa hivi kusema huyu anafanya kibaya, tunamwambia hiki ni kibaya. Ndio maana tumekuwa hapa kuzungumza na watu ili tuone namna gani ya kukomboa nchi yetu.
Bwana katibu tendaji Radio ya kijamii Mtula Luvungi, nasema asante.
Na mimi pia ninawashukuru, nashukuru radio hii na pia nashukuru watu wote wa Luvungi na kando kando yake ambao wametufuata na ambao wamekuja kuhudhuria kwenye conférence débat yetu.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia w3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.